Sasa ule mtoto akaenda kukalia ile nyoka, ilikuwa kubwa, kuikalia ikawa ile nyoka inafumua, inaenda juu chini juu chini. Mtoto akasikia yani pale hako kiti ambacho anakikalia ako very comfortable na hawezi kutoka. Sasa akaambiwa kuko na nyoka pale, toka. Akasema hai, sikia vile inaendelea. Yani akasikia tu, yani anaona ni mahali pazuri, inaendelea na inaenda chini, kumbe nyoka anaendelea na kuvumua. Akachoka, akaambiwa, akatupiwa kamba, akatoa toa, toka, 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 nikutoe, toka usiumwe na nyoka. Akamwambia sikia, na hapo ilikuwa kubwa. Sasa akifanya hivi anaona inanyoka sana, anafanya hivi, yani ni ndendeu wa kamba inanyooka, yani anafanya hivi inatendereuka, mkono anatembea kidogo kidogo, anasikia raha. Akawa kutoka haachi ile raha, hawezi. Sasa na kamba iko hapa, toka nikutoe. Akakataa. Ile nyoka ilibadilika na akamkonga ule mtoto kwa wakiingia na kutafuta vile watatoa mtoto. Mtoto akitoka nje ameshakufa. Najua katika dunia hii iko na raha. Naweza kuambia ile raha, toka pale, usema hey, vile nasikia katamu kanaingia swa mpaka unakasikia mpaka kanaingia mpaka kanashika huko huko, unasikia kabisa huwezi kuacha. Na kuambia kukaendelea, na mwisho ile dhambi inaua.